Naiona nyota yako iko dukani kwa mtu, ulikuwa unauza nguo mahali. Sasa sielewi kama ni duka lako au la. Umewahi kujihusisha na mambo ya nini ya nguo, sijui ni biashara za nguo?
Nishawahi kuuza duka la nguo ila ilikuwa ni muda mrefu kidogo.
Uliuza kwa nani?
Ilikuwa ni maeneo ya Sinza.
Ulikuwa unauza duka la mtu?
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho umefanyiwa kwenye maisha yako. Kuna mahali ulikuwa unauza hilo duka la nguo, ni nguo hizi. Hilo duka liko wapi?
Liko Sinza.
Liko Sinza.
Ndio.
Kuna kitu ambacho kilifanyika dukani na naona kuna kitu ambacho kilifanyika dukani. Huyu mtu aliwahi kumuita sijui niseme ni shehe, sijui ni nani, ni mtu wa Kiislamu. Namuona akiwa aliingia dukani, kuna vitu alikuwa anavifanya. Tena jina lake naliona anaitwa Abubakar, sijui Abubakar sijui nani. Akawa amemtonya yule dada, akawa amemuita, akamwambia baadhi ya vitu fulani kuhusu wewe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kiliachwa kwenye duka, kuna neema ambayo ulikuwa umeibeba ya kuuza vitu, na wewe utakiwa uwe na sehemu yako unauza nguo, unafanya na kuona ukiwa unauza nguo, lakini kwa sasa hivyo vitu haviwezi kufanyika kwa sababu toka ulivyoacha ile kazi kuna namna hamu ya kuuza hivyo vitu ilikata kwenye maisha yako. Sasa baada ya kuuza nguo maisha yako yalianza kuyumba sana. Kuna vitu vingi viliharibika hapo katikati, ukaanza kujiingiza hadi kwenye mambo ambayo nashindwa hata niyaseme hapa, lakini Mungu ni sehemu pia ya jambo ambalo ulikuwa ukifanya kwa ajili ya kuweza kujinusuru mahali fulani. Ukweli ni kwamba kuna kitu ambacho yule dada alikufanyia, na huyu dada namuona ana connection na mikoa ya kaskazini, namuona akiwa anaenda Moshi, kuna vitu anavifanya, walimpatia vitu, ni mtu wa Moshi.
Moshi.
Ni Moshi eh? Alipatiwa vitu huko alikokuwa ameenda, wakamwekea mavitu fulani kwenye maji, walimpa vitu fulani akaweka kwenye maji, akaja na yale maji. Kuna siku alikuja na yale maji kwenye hilo duka, akaja kuna nini, lakini vitu ambavyo havikufanyika. Lakini namuona huyu mtu pia kuna wakati mpaka alikuwa anaenda pia makanisani kwa sababu alikuwa na changamoto, ni kama kwenye uzao, kama changamoto ya uzazi, sijui ni nini,
Uzazi.
Na alikuwa na changamoto ya uzazi,
Ndio, alikuwa hapati
alikuwa apate watoto, alikuwa ana changamoto ya uzazi. Sasa ameenda kwa waganga ili wamsaidie. Cha ajabu waganga wameisha piga nyota yake. Yeye alikuharibia wewe, lakini alikuharibia pasipo kujua, kwa sababu yule mganga alivyokuja, alivyokuwa anamsomea, hakuwa anajua kama yatatokea hayo. Huyu dada alikuwa na changamoto ya uzazi, na yeye alikuwa anataka kuna vitu fulani aweze kusaidika, kuna vitu alikuwa wanafanya. Kwa hiyo ninavyoongea hivi mpaka leo, na yeye kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yake, na hilo duka nadhani atakuwa alishalifunga. Umeona?
Nilifunga muda mrefu.
Alishalifunga muda mrefu. Kwa sababu gani? Kuna vitu alivyovichanganya. Huyu mtu kuna wakati alikuwa alianza kutafuta watumishi wamsaidie.
Ndio.
Aliwahi kutafuta watumishi wamsaidie, kwa sababu naona akija na mafuta sio ya upako sio ni vitu gani, lakini akaona havifanyi kazi, akaenda kwa waganga. Baada ya kuchanganya wale waganga, alikuletea shida wewe, akaleta shida na juu ya maisha yake. Lakini yeye alileta shida, alikuwa hajui kama anakufanyia hivyo kwa sababu ya maelekezo ya waganga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimechukuliwa kwako. Lakini kosa alilolifanya huyu dada ni kwa sababu amewahi kutoa mimba kama mara mbili. Namuona ametoa mimba kama mara mbili kwa sababu amewahi kujihusisha na biashara za kujiuza, na amewahi kujihusisha na biashara za kujiuza na akatoa mimba mara mbili. Kwa hiyo hata angeenda kwa mganga gani, mganga huyo asingeweza kumsaidia. Sasa nyota yake ilichukuliwa kwa namna hiyo, na akajikuta na kuingiza wewe kwenye matatizo kwa sababu ya tamaa yake ya kutaka vitu fulani viweze kurudi kwenye maisha yake. Ndio maana unaona kuna baadhi ya vitu wewe kwako haviwezi kwenda kwa namna hiyo. Sasa Mungu ni mwema, atakusaidia. Mungu ni mwema, atakusaidia na atakutetea, atakupigania kwenye kila hali. Tutazidi kukuombea.
Tukitoka hapa, tukiacha maombi hapa, naomba utaandika jina hapo kwenye message, kwenye grupu utaandika jina lako. Kila mtu ambaye yupo kwenye grupu, ninaombeni watu wa Mungu, utasema jambo lolote kwa ajili ya udada, utatamka baraka namna yoyote. Kifungo ambacho kilikuwa kimefanyika kwa habari ya moshi kwa ajili ya maisha yake hakitofanikiwa tena. Na baada ya kuongea tu hivi, kuna kitu ambacho Mungu atakufanyia na atarejesha kwenye maisha yako. Kwa hiyo yale unayoyaona kwamba kila unachoshika hakifanyiki, kila nini na nini, mahusiano yanakufa, anafanyeje? Mungu ni mwema, atakufungulia mlango ulio sahihi. Kaa tu kwenye njia sahihi ya kumpendeza Mungu. Niombe tukimaliza hapa, tukimaliza live utanitafuta, kuna kitu fulani nitakwambia, kuna kitu fulani nitakwambia zaidi. Lakini huyu dada ndo amechangia sana kuweza kuyaharibu maisha yako.